Tumeona kupitia mitandao na vyombo vingine vya habari maelezo ya au tangazo la Chadema kutoka kwa mwenyekiti wake Bwana Freeman Mbowe akiwa na nafasi ya kiongozi wa upinzani, akiwaelekeza wabunge wa chama hicho humo bungeni wasihudhurie vikao vya bunge kwa muda wa wiki mbili. Nimeshangazwa sana na tangazo lile na nimesikitishwa kweli kweli, kwa sababu hana mamlaka hayo ya kuitisha utoro na mgomo kwa wabunge kwa wiki mbili. Anajaribu kuwa kama prefect wa shule ya sekondari hivi. Yaani haya mambo nayakumbuka enzi hizo, tunagoma, sijui chakula kimefanyaje. Yaani bado anaendesha mambo kisekondari kabisa. Huwezi kufanya mgomo wa namna hiyo kirahisi rahisi tu. Haiwezekani. Na taarifa nilizonazo, japo wameambiana wakae Dodoma hapa, wako wanazurura nchi nzima. Wanazurura zurura tu huko, wanazagaa zagaa huko. Ni tamke rasmi kabisa kwamba barua hiyo si halali kwa maana ya sisi bunge hapa. Kwa hiyo hatuitambui, haina nafasi. Wabunge hao popote pale walipo warudi bungeni haraka sana kuendelea na kazi zao. Sasa wale watakaoendelea na huo mgomo wajue baada ya hizo wiki mbili zao kuisha, hawatapokelewa hapa bungeni isipokuwa kama kila mmoja wao atakuwa amefanya vipimo vya COVID-19 na kupata clearance kwamba hawana matatizo. Kwa sababu sisi tuko hapa, wao wanazurura nchi nzima, hatuwezi kujua nani anarudi salama. Kwa hiyo itabidi wapate vipimo kwanza kabla hawajakanyaga geti la bunge kuingia hapa, na haya ndio maelekezo. La pili, wabunge hawa ambao ni watoro huko mikoani waliko, na wananchi wawatambue hivyo, walipokuwa wanaondoka walikuwa wamekwisha kulipwa fedha za per diem kwa wiki mbili kuanzia tarehe 1 mwezi Mei hadi tarehe 17 mwezi Mei, jumla ya shilingi milioni 110 na 160,000 kundi hilo kwa ujumla wake. Kwa hiyo ukiondoa hawa ambao wameamua kuendelea na vikao hivi ambavyo hatutawadai, lakini nawaagiza wabunge hao kuanzia Freeman Mbowe mwenyewe kurudisha shilingi milioni 2,040,000 aliyolipwa na wenzake wote hawa kurudisha milioni 2,040,000 ambayo kila mmoja wao amelipwa, kwa vile huu ni utoro wa hiari na hizi ni fedha za wananchi. Kwa maneno rahisi ni wizi na ni mfano mbaya sana kwa viongozi, kwamba unachukua fedha, unalipwa fedha za wananchi maskini hawa uwafanyie kazi yao, wewe unaondoka, unatoroka, unajiwekea migomo ambayo haina kichwa na mguu, lakini fedha ile iko mfukoni, ndio unazurulia huko nchini. Kwa hiyo irudishwe hii fedha milioni 2,040,000 kwa kila mmoja wao, lakini kuna waliolipwa milioni tatu tatu. Mheshimiwa Catherine Ruge milioni 3, rudisha. Mheshimiwa Devota Minja milioni 3, milioni 3 Mheshimiwa Joyce Mukya, milioni 3 Mheshimiwa RHODA Kunchela, milioni 3 Mheshimiwa Zainab Musa Bakari, milioni 3 Zubeda Hassan Sakuru, na wengine wote waliobaki milioni 2,040,000. Maagizo yangu ni nini? Hawa kila mmoja wao arudishe hizi fedha. Atakayefika getini anapohesabu mgomo wake umeisha bila kuwa amerudisha fedha hizi, hataingia katika eneo hili na hataweza kumpokea. Na baada ya tarehe hizo wiki mbili walizojiwekea hizo, kama watakuwa hawajarudisha fedha hizi, basi nitapeleka orodha hii katika vyombo vya ulinzi na usalama. Litakuwa sasa ni jambo ambalo sasa mwanasheria mkuu wa serikali atatusaidia kuona linakwenda kwenda vipi, Lakini mimi kwa hatua kama spika, hawa warudishe kwanza fedha hizi ambazo ni wizi haraka sana katika akaunti ya bunge, vinginevyo hatutawapokea hapa. Kwa hiyo masharti hayo mawili, watakuja kwanza wawe wamerudisha hizi fedha, lakini la pili wawe na clearance ya COVID-19 ndio wakanyaga kwenye geti la bunge. Na hatua nyingine zitafuatia, kwa sababu wao si wababe bwana, na wako mwisho mwisho hapa, wajua wanacheza na moto. Yanayofuata yanafurahisha zaidi kwa kundi hili. Basi kwa vile shughuli za leo zimekamilika, naomba sasa niahirishe shughuli za bunge hadi kesho saa 8 kamili mchana.